Mamtu, unapaswa kurudi kwa Katanga leo leo.
Hivi unajua baba yangu aliniambia lini? Wakati anaugulia maumivu ya kifo akiwa kitandani. Nimemdhalilisha. Amekufa kifo cha aibu bila kujivunia chochote kuhusu mimi.
Mwamvita,
Amri ya mwisho ya baba yangu ni mimi kuachana na Katanga ili niwe mwanamke mwenye heshima na stara kama wanawake wengine. Juma.
Nasema nini wewe? Kenge mlima we mwenye matege. Mwangalie macho yake haya. Utafikiri anavyojiliza kama anaomboleza kweli.
Ma, tafadhali kwenye hili naomba kaa mbali.
Unasema nini wewe? Wewe unanionyesha mimi kidole? Mwangalie lemba lake lile kama jumba la mzingwi, unajifanya una majonzi. Huyo baba yako kakuachia nini wewe? Zaidi ya maneno ya kufa, kakuachia nini? Kakuachia shamba. Una mali wewe, una pesa benki. Maskini mkubwa wewe. Sasa sikiliza nikwambie wewe kenge wewe. Msiba umekwisha. Mchukue mtoto wako rudi kwa Katanga. Tena ulizingatia ili kwa makini ninalokuambia, mama yako sasa ni mjane, anahitaji pesa ya kula kila siku ya kunihudumia mimi. Pumbavu wewe. Unaonyesha kidole mimi. Unaweza kunizaa mtu kama mimi wewe?
alafu kumbuka huu mchezo uliuanza mwenyewe. Ushajiuliza Katanga akijua kuhusu wewe na Ocho ni nini kitawakuta? Fanya uende.
Mama, babu ameshakufa, acha kulia.
Kwa nini unakuja nguo?
Niliwasikia wewe, bibi na Juma walinitaka sisi turudi kwa baba, ila ukakataa.
Mwanangu? Nilikwambia kila kitu kabla ya kufika kwa Katanga.